Wish you all the best tomorrow.
Thank you.
Naam, ni mwalimu mkuu wa kikosi cha Young Africans Sead Ramovic.
Salamu alaikum. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufika salama siku ya leo, salama salimini. Nadhani leo ndo siku ya mwisho ya mazoezi kuangalia kuelekea kesho katika mchezo wetu wa Kiporo. Lakini sisi kama wachezaji na wenzangu wote tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaendelea katika mazoezi ya mwisho tuangalie maelekezo ya mwisho ya mwalimu ambaye anaweza kutugaia ili kesho tuweze kupata pointi 3 katika mchezo wetu wa Kiporo.
Maswali kwa nahodha? Maswali. Bakari, mnakwenda kukutana na mpinzani ambaye kwenye safu yake ya ulinzi ameruhusu mabao mengi kulinganisha na yale ambayo amefunga. Mwalimu amezungumza hapa, lakini pia labda kwa upande wa wachezaji hili mmeliona, na kama mmeliona mnajiandaa kiasi gani kwenda kuhakikisha kwamba mnaendeleza kile ambacho wamekuwa wakikifanya kila siku katika michezo yao ya ligi kuu ya NBC?
Kufunga magoli mengi sio kwamba safu ya ulinzi ni mbovu, hapana. Ni timu nzuri ndio maana wanafungwa hivyo, lakini kwamba Fountain Gate sio timu mbaya. Ina wachezaji wazuri na mabeki wao pia ni wazuri na waheshimu na wakubali. Kwa hiyo nafasi tunazopata na striker yetu tukizitumia basi ndio inaweza kutupa ushindi siku ya kesho.
Sawa, swali.
Sawa sawa.
Yaani bila shaka tafsiri sahihi ya wao kuruhusu wanapenda zaidi kushambulia ama kucheza vizuri. Napenda kuhusiana na Fountain ambaye pia anapenda kucheza mpira wa chini lakini pia anapenda kufunguka. Young Africans ukiacha mechi hizi mbili kwa mna tabia kidogo ya kuruhusu mabao japo mnashinda. Mmejiandaje kesho kukutana na mpinzani ambaye pia anafurahi ama anaenjoy kucheza mbele mbele ili msiruhusu mabao kama safu ya ulinzi?
Hicho tumejiandaa kwa kesho, tumejiandaa kwamba tusiruhusu goli, tupate clean sheet, lakini leo ndo siku ya mwisho ya mazoezi. Kwa hiyo mwalimu ndo atatuambia tufanye nini ili kesho tuweze kuingia kwa ubora mzuri. Kwa hiyo na kampira chini na kampira chini. Kwa hiyo hapo wachezaji quality ndio itaamua mechi siku ya kesho.
Bakari, sawa, uliza sasa.
Bakari, mnakutana na timu ambayo ina idadi nzuri ya magoli, kwamba inafunga magoli mengi kila mechi na wastani kushinda goli. Lakini ukija ukiangalia kwa hivi karibuni, licha kwamba inafunga lakini pia imekuwa ikiruhusu magoli. Labda wakati mko mazoezini, ni nini ambacho mnajadili mnapokutana na wapinzani wa namna hii? Ni wazuri kwenye kufunga, lakini pia wanakuwa na mistake wakiruhusu magoli mengi.
Sisi tumejiandaa kwamba tuweze kuwazuia mastrika hao wasiweze kupata goli na sisi tuweze kusukuma magoli mengi, lakini mechi ya kesho ni mechi na itakuwa ngumu zaidi, maana nadhani pia nao watakuja kwa asilimia 100 kujipanga vizuri, pia ataangalia madhaifu yetu na sisi ubora wetu upo wapi kutukabili, lakini nadhani nimesema kama nilivyosema, quality itaamua kesho nani ashinde na nani adondoshe point.
Neno lolote kwa mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama hivi sasa?
Tunaambia tu mashabiki wetu kwamba kesho tupo nyumbani na mchezo wetu ambao na raundi ya kufunga, raundi ya mchezo wa mwisho. Kwa hiyo waje kwa wingi kuja kutusupport tuweze kuchukua alama 3 tukiwa nyumbani, tuweze kuzidi kutafuta nafasi ya kwanza. Tunaambia tu karibuni, karibuni sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Natakia kila la heri kwenye mchezo wenu wa kesho.
Inshallah, inshallah.
Asante sana.
Asante sana.